Now, a section of Muslim leaders from Tana River County have expressed their outrage over the curfew announced by the acting Interior Cabinet Secretary, Dr. Fred Matiang'i, in certain parts of the county.
The leaders want the curfew lifted with immediate effect.
The curfew was imposed by Acting Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i to try and restore order in some parts of the coast hard hit by a new wave of terror attacks. This follows the killing of 9 people at Jima village in Lamu West in a suspected Al-Shabaab attack. But even as the government implements the measures to counter the attacks, Muslim leaders drawn from Tana River County have now opposed the curfew, terming it as unwarranted.
Mara nyingi tunahusishwa katika mzozo inayotokea katika kaunti ya Lamu ama kaunti ya Garissa, na sisi tuko katikati ya Garissa na Lamu. Matatizo yakitokea Garissa, wakiwekewa curfew, Tana River wanahusishwa. Matatizo yakitokea Lamu, wakiwekewa curfew, tunahusishwa. Sisi tunajivunia amani ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na heshima yake aiweze kuiondoa mara moja ile curfew ambayo kwamba jana tumetangaziwa.
The Council of Imams and Preachers in Kenya said the county has been united and peaceful since the Jubilee government and Governor Hussein Dado took office. According to the clerics, the curfew should be reversed. Just the other day, the area was among a few cited as hotspots in the run-up to the August elections.
Kwa ajili ya amani tumeonelea tukubali tulale njaa, lakini amani ikiendelea, amani ndiyo kila kitu.
Tuko na amani ya kutosha na tunahitaji amani, na hakuna kitu muhimu kama amani. Ukose kila kitu lakini uwe na amani ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo sisi tuko na amani, na wakati huu tunaelekea election, bado siku 29 ya kwenda kupiga kura. Tunaomba amani, tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuletee amani ya kutosha.
The restriction was Matiang'i's first assignment upon being appointed as a security boss. The 6:30 a.m. to 6:30 p.m. curfew will be in place for 3 months before it is reviewed again. Caroline B, KTN News.
Early 7 people have been killed in Meru County in different incidences following clashes between rival communities along the Meru.